This is special for you.
Anam, mtazamaji wetu wa Special for You TV, karibu tena, ni siku nyingine bado tunakita kambi katika mtaa wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, na tuko katika mtaa ndogo ndani ya Kitengela inaitwa Miriams. Na leo hii tumekuja na mada yetu moto, ni kuhusiana na jambo la ushoga ama ugayism ambao umekita kambi mtaani. Na sasa kuna msanii mmoja mkubwa Chimano ambaye amejitokeza wa Sauti Sol na kusema wazi yeye ni gay na ana support. Sasa acha tusikie maoni ya watu wa mtaa huu, watuambie ni yapi. Habari yako, unaitwa nani na tueleze tu maoni yako kuhusiana na jambo la ugay.
Kwa majina naitwa Daudi Maingi Munyoki. Mimi mwana bodaboda Kitengela. Kwa maoni yangu mimi naona kama Kenya kitu inaitwa ushoga hatuwezi kubaliana nayo, kwa sababu hata kwa Biblia hiyo ni mambo na kinyume kabisa. Ushoga hatuwezi kubaliana nao kabisa hiyo. Yeah.
Hayo ndo maoni yako. Tuna kama wewe sasa kiwewe, mtu akuje kukuapproach kama kwa simu yako, Facebook, kwa mitandaoni, sio?
Hiyo ni kitu siwezi nikakubaliana nayo kabisa. Kabisa kabisa.
Aya, asante sana kwa maoni yako. Umesema unaitwa nani?
Na kwa majina naitwa Daudi Maingi Munyoki.
Kwa majina naitwa Quinta Akinyi. Nafanya kazi ya salon hapa kwa Queen Salon. But hii maneno yenye nasikia inaendelea, mimi siwezi furahi, iwezi nifurahisha hata kidogo. Ijanifurahisha, siwezi kubaliana nayo hata kidogo. Tumezaa watoto wetu vijana, watupe wajukuu. Sasa ukisikia mtoto wako kijana amekuwa tena ni kama yeye sasa ndio msichana, tutapata wajukuu wapi? Lazima tufanye chenye Mungu alisema, kitendo yenye Mungu iko kwa Bible, tufuatane na mambo na Bible. Mi maoni yangu siwezi kubaliana na hiyo kitu hata kidogo. Juu mimi mwenyewe niko na mtoto kijana, so hata inanikasirisha sana.
Na nikuulize, na kwa hawa wenye wameweka public, wewe haupendelei, si ndio? Lakini kuna mwingine pale nje anapendelea mpaka anaiweka public, anatangaza yeye ni gay. Wewe unaweza mwambia nini mtu kama huyo, ama serikali ichukue hatua gani kwa mtu kama huyo? Wewe una maoni yapi?
Maoni yangu niko na huzuni sana juu ya hiyo venye amejitokelezea. Juu mimi mwenyewe mimi ni mzazi, niko na mtoto kijana. So anaonyesha watoto wetu nini? Au watoto wadogo tunalea. Ha? Si, hiyo maneno haijanifurahisha hata kabisa.
So kwa kifupi, wewe umesema si poa kabisa ugayism, ushindwe, yani si poa kabisa.
Sipo hata nafaa shikwe.
Mimi naitwa Bodo Olegusil kutoka kaunti ya Kajiado. Sasa hiyo mambo ya ushoga mimi siwezi kubaliana nao. Sasa siwezi kubaliana nao.
Kwa nini huwezi kubaliana na mambo ya ushoga? Kwa nini?
Siwezi kubaliana na mambo ya ushoga juu mwanaume na mwanaume. Kwani ameongoza mwanaume mwingine, mwanamke mwingine?
Na huyu msanii wa Sauti Sol ambaye anaitwa Chimano ambaye amejitokeza wazi na kusema ye ni gay, anapenda wanaume, kitu kama hicho, unaweza mwambia nini ama maoni yako ni yapi kwa jambo kama hilo?
Hiyo maneno mimi sijasikia. Nimeona mimi nikachangia, lakini mambo ya ushoga nimekataa.
Kwa majina ni Terry kutoka Kitengela. So kwangu sioni gayism ikiwa poa. Juu mbona ufanye hivyo na mademu wako wengi huku nje?
Na nikuulize, na kwa hao wenye wanaweka public sasa, kwa watu wanaweka public gayism, unaona ni poa ikuwe public ama mfanye mambo yenu chini ya maji kwa wenye tayari wako?
Mi naona ufanye mambo yako chini ya maji juu si ati ni kitu poa unafanya, so hufai kuiweka kwa public.
Kwa majina naitwa Paul Maina, mkazi wa Kitengela. Na maoni yangu kuhusu na gayism inaitwaje na Kiswahili kwanza?
Yaitwa ushoga.
Shoga. Acha niseme gayism. Maoni yangu kuhusu gayism ni kwamba mimi siwezi sema niko na shida na hao watu kwa vile wote naamini kila mtu ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Na siamini kwamba Mungu anakuanga na makosa yoyote. Kwa hivyo siwezi sema ati akikuja, unless amekuja sasa akinikujia ni kama anataka kunitongoza, hapo ndio tunaweka laini, nasema hapana, mimi si gay. Lakini nachukulia, nasema hivi kwa sababu unajua hao watu pia ni watu kama sisi.
Ako na familia, ako na mzazi. Maybe unapata mzazi ama wewe kama ndugu yako ama dada yako amke siku moja ajipate anapenda ndugu yako apate anapenda wanaume, dada yako apate anapenda wanawake. Unaona, huwezi toa roho yake useme badilisha roho upende wanaume. Kama amependa amependa. Unajua. Hivyo mi maoni yangu ni kwamba maybe venye inakuja, unajua bado Afrika hatujazoea hii maneno na itakuwa ngumu sana kufika hiyo level. Lakini siwezi sema nawachukia. Juu mimi unajua bottom line sisi wote ni binadamu, tuanzie hapo kwanza before tuende level ingine.
Na kwa maoni yako tu kuhusu jamaa huyu ambaye anaitwa Chimano wa Sauti Sol, umeona kama inavyoenea sahii mtandaoni kote. Siku mbili zilizopita amekuwa akitangaza kwamba yeye amekuwa gay rasmi, amekuwa shoga, ameileta kwa limelight, ameileta kwa screen, yani ndio inasambaa kote. Sasa we maoni yako kwa jamaa ambao sasa wanaileta public sasa, unasemaje?
Maoni yangu ni kwamba pia in as much as wanataka kujitokeza hapo waseme unajua wamefungiwa sana wanataka kujitokeza, lakini pia waangalie pia isikuwe tu kighafla hivyo ati unatugonga tu na hii. Unajua bado tuko nchi yenye hatujazoea hii maneno bado. Hatuwezi sema ati yo tunaamka asubuhi tunasema leo napenda kufanya hivi na hatujazoea. Ningesema tu waipeleke pole pole kwanza utaratibu. Unajua bado sisi kama binadamu kuna kitu inaitwa evolution. Ikikuja mahali tuone, unajua watu wengi sana sana mtu wanasemanga, kuna msemo wa kizungu unasema mtu huogopa kitu haelewi. People fear what they don't understand. So unajua bado hatuelewi hii maneno ni nini. Hata mimi bado siwezi sema naelewa juu kuna unaangalia unaamka, mtu anaamka anasema leo napenda mwanaume, labda jana alikuwa na msichana pale anatongoza. So ningemwambia ama ningewaambia waipeleke tu taratibu, unajua bado especially huku Afrika tumefika, hatujafika hapo bado. Tukifika mahali tumekubali maneno ni sawa, lakini si ati watugonge tu nayo mara moja hivi, itakuwa ngumu sana kukubali.
Naitwa John. I don't think gayism and lesbianism iko sawa kwa sababu Mungu alikuwa na reason mbona aliumba msichana na kijana ama mwanaume na mwanamke. So, I mean, I can't support that. Yeah.
So nikuulize tu kwa kifupi, na unaonaje kwa hawa wenye wanaleta public hii issue, wanatangaza kama Chimano huyo wa Sauti Sol amepost, yani ndio ina trend saa hii, iko very public. Ni poa waiweke public mambo yao hayo ama wacheze tu chini?
Okay, ka maybe ameamua it's right, then mi sa okay, I don't think wanafaa tu kuiweka private kwa sababu wanaendelea kufanya watu wengine waanze kuendelea na hiyo gayism and stuff.
Kwa majina naitwa Letrajo na hiyo maneno bana si poa. Juu huku hivi nje kuna mademu wengi, nafaa kama wewe ni boy kuwa tu na demu yenye una date, kae tu na mmoja au wengine mambo na maboi maboi, tukatie hiyo story. Yeah, si poa hata kidogo.
Sasa kama kwa huyu Chimano wa Sauti Sol mwenyewe amejitokeza live live siku mbili tatu zenye zimepita hivi na kueleza dunia nzima na umati kwamba yeye ni gay. Maoni yako kwa jambo kama hilo, kwa hao wenye wanajitokeza na kama kuna wengine wanataka kujitokeza live live, maoni yako ni yapi?
Okay, huyo ni yeye, huyo ni yeye. So, ikiwa amejitokeza na ako yeye ako na hizo tabia, unamwacha tu afanye venye anataka kufanya, but the wenye wako youngsters wenye wako chini yake, wasifuate hiyo story. Wamwache yeye afanye venye anataka kufanya. Hiyo ni life yake amechoose mwenyewe.
Naitwa Bobo. Mi maoni yangu ni mtu akuwe tu kenye anataka. Kaa ashaamua kuwa shoga ni sawa kwa raha zake, we can't judge people. Let people be whatever they want. Yo.
Na nikuulize na sasa ni sawa vile umesema mtu akitaka kuwe kenye anataka kuwe, na ni poa hivyo vile wanaileta public. Wewe unaona ni poa iwe public ama wafanye mambo yao chini ya maji?
I think heri ukuwe public, watu wajue we ni nani badala ya kukua chini ya maji. Yes, utajudgiwa na society, but at the end of the day huyo ndio wewe.